E bana, ni ndani ya Ayo TV na millardayo.com. Ni kawaida yetu kukuletea stori ambazo zitakufanya utabasamu na kuongeza hata siku ya kuishi. E bana, leo tumekutana na mtaalamu mwenyewe anaitwa Chatu Mandota. Of course tumeshamzoea kumuona katika vichekesho vile vya Instagram pamoja na YouTube. Sasa leo tumekutana naye na atatuambia ni jambo gani jipya ambalo ametuletea. E bana, mambo vipi?
Poa poa mtu wangu.
Kama kawaida.
Kizazi sana eh.
E bana, pembeni yangu kuna jamaa mwingine hapa, sijafahamu kwa nini leo combination imekuwa ya namna hii.
Da, huyo mshikaji wangu anaitwa Jicho Lile, lakini vile vile ni bodyguard wangu official.
Una bodyguard?
Yeah.
Sasa hivi imekuwa kama mchezo, kila mtu ana bodyguard bodyguard. Unamlipa shilingi ngapi?
Hiyo siri yangu mimi na yeye. Si unajua zoezi tunavyokuwa wakubwa tunabidi tujilinde. So nimeanza na huyo, watakuja wengine. Yeah.
Kwa una bodyguard?
Yeah, bodyguard wangu official. Lakini mnyamwezi si unaona katupia kawaida, sio wale masuti ni mimi wa kwangu tofauti, na ndio maana hata katika kazi yangu mpya ambayo nataka ni release pia naye yupo ndani anacheza. Yaani nimempa ajira mara mbili. Yeah.
Umetisha sana.
Nashukuru ndo.
Sawa, ni kazi gani mpya ambayo umekuja nayo sasa?
Kwanza kabisa ningependa kumshukuru Mungu na kwa kunipa pumzi na afya, vile vile kwa kuniwezesha na kusikiliza maombi yangu ambayo kila siku nilikuwa naomba ya kupata management, kupata kampuni ambayo itanisimamia. Nashukuru nimepata this time na kampuni inaitwa Jumo Entertainment chini ya mkurugenzi anaitwa Sticky Motela. Ambapo nilikuwa na wish nipate management kwa sababu nilikuwa nahitaji kupata ubora wa kazi. So Jumo wakaja, tukakaa chini tukaongea na nikaona kweli wananifaa kwa sababu wana vifaa vya kisasa na ni vizuri bora, na hata kazi zangu ambazo naziachia nyingi mnaziona ni kazi ambazo zipo kwenye quality wa hali ya juu. Hata kazi yangu ambayo na release inaitwa A Boy from Tandale, wameshuti wao katika kiwango kizuri na kikali. Na wakati tunatafuta majina, mimi nilikuwa na wazo langu, ila wao kama kampuni wakaniambia tutumie A Boy from Tandale. Nikauliza kwa nini mnataka tutumie A Boy from Tandale? Wakasema wanatafuta kitu ambacho unique, yani sio sijui nani kala mkate wa baba, sijui nyumba ya choo kuna nini, yani vitu fulani ambavyo vishazoeleka. Nikasema ya kweli A Boy from Tandale ni nzuri, lakini bado hebu nishawishini kwa nini? Wakasema ukimwangalia Diamond ni mtu mkubwa ambaye anaangaliwa na watu wengi, kwa sababu tunaweza kusema jina tumechukua pale. Na A Boy from Tandale ya kwake imetembea sana. So tukiwa tuna release A Boy from Tandale popote duniani itapokuwa inaonekana, mtu akiona lazima atataka kushawishika kujua kuna nini, hii ni mziki au ni movie. Moja kwa moja atakutana na movie ambayo ni nzuri, ambayo kwake itamvutia na hatachoka kuiangalia, kwa sababu tumegusa maisha fulani ya Diamond ambayo yeye mwenyewe alikuwa anayafanya. Tumechukua baadhi kidogo Tandale, mishemishe za hapa na pale, udananda nini, yaani usmart fulani ambao yule kijana ambaye amecheza mule kwenye Boy from Tandale kiukweli hana, ni muongo muongo, mwizi mwizi, mjanja mjanja sana wa mjini. So tukakaa tukasema sawa tushoot, ndio nikaanza kutafuta vijana wangu tukashoot, tumekamilisha. Nashukuru Mungu, wiki hii, Ijumaa wiki hii tutaanza kuachia episode ya kwanza katika A Boy from Tandale.
Kwa hiyo tuseme mmetumia mmefuata kitonga tuseme kwa jina la Mondi, sio?
No, yani tulikuwa tunatafuta kitu ambacho ni unique cha kipekee, sio kitonga, kwa sababu yeye mwenyewe mvulana yote wa Tandale anaweza akajiita A Boy from Tandale, kwa sababu hata mimi hujui nimezaliwa wapi. Naweza nikawa nimezaliwa Tandale ila sijataka kusema nimezaliwa kule. Sio inshallah, ila tukatafuta tu kitu chenye upekee. Umeona, kwa sababu tushazoea majina ambayo yanafanana yako mengi. So tumeamua ku create lile jina kutokana na platform ambayo ipo. Yeah.
Na labda movie yenyewe imechukua waigizaji wangapi?
Ina characters wengi, wengi sana, na bado tunaendelea kuhitaji waigizaji wengine.
Na labda pengine series yenyewe imechukua waigizaji wangapi?
Ina waigizaji wengi, wengi, na bado tunaendelea kuchukua wengine, na ndio maana A Boy from Tandale inakuja kiupekee kwa sababu inatoa vile vile ajira kwa vijana wenye vipaji vya sanaa ya kuigiza. Na tulisema watakuwa wanapata vipi au nafasi vipi watakuwa wanapata kuigiza, inabidi waifuatilie A Boy from Tandale kwa sababu tutakuwa tunaweka matangazo yetu mule mule kwamba this week tunahitaji cast mpya kwa ajili ya kushoot episode kadhaa. So ni hiyo moja wapo ambayo ni nafasi nyingine ambayo nimeitoa mimi, na ni Jumo pia wameitoa, na nikawa ni wazo zuri kweli. Watu wengi walikuwa wanatafuta niwasaidie, lakini nilikuwa sijui niwasaidia vipi, lakini A Boy from Tandale inakuja kuinua vipaji vingine vingi ambapo utaviona katika season ya kwanza ambayo tumesha shoot na season ambazo zitakuwa zinaendelea kwa vipaji vingine. Yeah.
Na pengine mtaiachia tu kwenye YouTube pekee ama kuna television ambazo tayari mshazungumza nazo?
Kwa sasa hivi tunaanza kwanza YouTube. Kwa sasa hivi tunaanza YouTube. Television zipo. Wakati tunaandaa zilikuja tukasema tuende kwanza tupeleke kwanza YouTube, then tutakuja kwenye ma TV. Ila kwa sasa hivi tutaanza kwanza YouTube. So tunaomba watu wa subscribe channel ya Chatu Mandota ili waweze kujipatia utamu wa A Boy from Tandale.
Na tukizungumzia swala la mazingira ambayo yametumika katika series hiyo, ni ya Tandale pekee ama mmechanganya changanya na maeneo mengine?
Kwa sababu gani nilivyokuambia, A Boy from Tandale namzungumzia kijana ambaye ni mjanja mjanja wa town. Yaani kama smart kama mimi nilivyo hapa, lakini anakaa Tandale. Sio tumeshoot Tandale, tumeshoot maeneo yote classic na local. Ya kutokana na series yao, kutokana na episode inavyotaka, kwamba episode hii inahitaji mazingira local, hii inahitaji mazingira classic, basi tunafuata vile vile zile story inavyotaka katika ubora ule ule.
Tukimwondoa Chatu Mandota na bodyguard wako, kuna star mwingine ambaye ameshiriki katika hiyo series?
Almost star ni CEO mwenyewe Chatu Mandota, hakuna mwingine. Wengine wote ni mastar, kwa sababu ukishakuwa na kipaji wewe ni star. Hata Jicho Li naye ni pia vile vile ni star. So ni mimi na vijana wangu ambao wapya. Kwa hiyo katika hii series mtaona nyuso mpya zenye uwezo wa hatari ambao ulikuwa umetulia, lakini Jumo Entertainment wakishirikiana na Chatu Mandota wameamua kuviinua hivyo vipaji na kuvileta kwenye jamii.
Na mnawafikiriaje wale ambao hawana uwezo labda pengine wa kumiliki smartphone za kuingia kwenye YouTube na mitandao, hawa mnawasaidiaje?
Na ndio maana tukasema this time season ya kwanza itaenda YouTube, lakini zinazofuatia lazima tutapeleka kwenye TV. Lakini wakati huo nitaongea na boss, tunaweza kutengenezea vile vile na CD ili wote wapate utamu, yani ambao wenye smartphone, wenye TV za kawaida na wenye deck, series DVD. Yeah, inabidi tufanye hilo jambo kwa sababu inabidi tutoe haki sawa kwa wote, kwa sababu hivyo Mtandale ni bonge moja la series ambalo mimi mwenyewe nalitamani liachiwe hata sasa hivi yani. Yeah.
Na limewachukua muda gani pengine kuitengeneza?
Takriban miezi 8. Miezi 8 tulikuwa kambi tuna shoot A Boy from Tandale usiku na mchana kuhakikisha tunatoa kitu chenye quality na chenye muda. Mpaka sasa hivi, yani mpaka tukimaliza na hiyo Ijumaa ikifika utakuwa mwezi wa 10, mwezi wa 11, itakuwa miezi 10, mwezi 11 kukamilisha hiyo series ya A Boy from Tandale.
Nasikia mmeitengeneza kwa budget ya milioni 100, ni kweli?
Nilikuwa sitaki kuliongea hilo, ndio maana nikasema tumetumia zaidi ya miezi 8 kwa sababu tumepiga mazingira local na mazingira classic. Yaani ukimuona humo Chatu utamwona mtu mwingine tofauti. Hakuna kubabaisha. Sijui hapa unahitaji tu cheat, no cheating. Kila kitu ni cha ukweli. Tuna vifaa vyote vya kisasa na sauti ni nzuri yenye quality na vile picha yenye rangi wanaita HD. Yeah.
Kwa budget ya nguvu imeingia humo.
Ya kushiba kwa sababu Juma wenyewe umejiandaa. Nikasema mimi nahitaji kufanya kitu chenye maana cha kwenda duniani, sio cha kuangalia tu Tanzania, nahitaji kuangalia dunia nzima. Ndio maana tuanzie YouTube kwa sababu YouTube inaangaliwa na dunia nzima. Then tutapeleka kwenye TV.
Sawa, lakini inaonekana umepiga hatua kwa namna moja ama nyingine, maana tumeshazoea kukuona kwenye uchekeshaji tu Instagram pamoja na kwenye YouTube. Sasa kwa nini umeamua kuingia na kwenye movie huku unapo unapaachaje?
Instagram kupo vile vile kwa sababu Instagram ndo paliponilea na paliponizalisha na kunikuza. So Instagram zitaendelea. Instagram wana mtu wao anaitwa Mpemba Feki. So Mpemba Feki ataendelea na wana remix za Ndota Boys na remix pia za Ndota Boys zitaendelea. So kwa sababu tunahitaji kufanya vitu mchaka mchaka na kuibadilisha tasnia yetu, hakuna kupoa eti kwa sababu tunaichi tuache hichi tufanye hichi, no, inabidi tufanye vyote vitatu. Mpemba Feki atafanya, remix itaendelea na A Boy from Tandale itakuwa inaruka kila Ijumaa.